Tayari nimesharudi. Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Sawa mkuu.
Sawa. Tobe, hebu tulia kwanza, hebu subiri. Hebu nieleze. Yule alikuja kule nani?
Kikofia. Ile ni Kasheshe.
Kasheshe?
Kasheshe. Tena Kasheshe kweli kama jina lake.
Unajua sijamuelewa. Kaingia mpaka ndani kwa mkuu. Eh? Kaingia ndani. Alafu na wewe umemtolea salamu kabisa. Mimi nikaona sina budi, mimi nikufuate wewe.
Kikofia. Yule ni ndugu yake mkuu.
Kulovi bwana Kasheshe.
Kuluvi bwana Ntiba. Karibu.
Asante. Pole sana kwa msiba.
Nilishapoa.
Hongera kama umeshapoa. Nimekuja tu kukupa pole na sina mengine.
Nashukuru. Lakini pia una bahati sana. Kwani nilihitaji kuweza kufika kwako, ila umeniwahi.
Hata kama ungekuja kwangu usingenikuta.
Kwa nini?
Nimehama.
Ndugu yake mkuu?
Ndio.
Ndugu yake mkuu yule?
Ndio.
Sasa hizo siku zote kama ndugu yake mkuu, hizo siku zote alikuwa wapi?
Kikofia. Yule anakaa kijiji jirani.
Kijiji gani?
Anakaa kijiji kimoja kinaitwa Lwaluke.
Luluke?
Lwaluke.
Lwaluke?
Eh.
Ndo alipotokea.
Ndio anapotokea.
Sasa yule na mkuu nani yupo juu?
Kikofia. Mkuu na yule. Huyo Kasheshe yupo juu. Tena yupo vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia limetoka jembe limeingia shoka?
Sio shoka tu, zaidi ya shoka.
Vizuri sana. Lakini vipi kuhusiana na kifo cha ndugu yangu? Kwani wewe ni mtu wa karibu sana. Nadhani unamfahamu mtu ambaye anahusika katika kifo cha ndugu yangu.
Ndio.
Sasa kama kaingia mle ndani wale mademu zetu nakuaje mle ndani?
Mademu? Kikofia kuhusu mademu, sahau kabisa, sahau. Yaani yule anaga kuongea ongea sana. Kauli yake moja tu. Kesho anakufa mtu. Kwa hiyo kuhusu mademu sahau kabisa.
Basi ishakuwa hatari.
Kwanza hapa tuondoke kwanza, asije tena akajirudia tena hapa. Ikawa mambo mengi hapo, twende.
Sawa.
Kwa leo siwezi kukwambia kitu chochote. Na kuacha kwanza upumzike.
Sawa.
Asante.
Karibu.
Asante. Bwana Kasheshe, mimi sijaja kwa ubaya.
Mwanangu, mazoea mtoto wa mzee Siku sitaki tena kuanzia leo. Sitaki kuyasikia wala kuiona katika macho yangu. Si ushanifahamu mpaka hapo? Maana mtoto wa mzee Siku haeleweki.
Mama, kwa nini? Na amekufanya nini? Mbona binti watu mstaarabu? Mama, kimetokea nini?
Nishakufahamisha kama usimfuatilie mtoto wa mzee Siku. Sasa kama wewe uyajali ya maneno yangu, basi sisi utajali maneno ya nani? Kwa sababu mimi ni mtu mzima, ndio maana naongea hivyo. Sasa wewe endelea na mambo yako hayo hayo, maana mimi hata sikuelewi mtoto mbishi kama kitu gani sijui.
Mbona unaongea maneno makali kiasi chote hicho? Ulishajua mimi kabisa pale ndo nimependa. Wewe unatakiwa kunipa baraka tu.
Kuanzia leo hii nachoongea hapa, achana naye mtoto wa mzee Siku tena, usimfuatilie tena katika maisha yako.
Hivyo unavyonifanyia mama sio haki. Angalau kama kuna kitu amekufanyia ungeniambia, kila kitu kikaekwa sawa.
Kama wewe ni mbishi, basi endelea na mtoto wa mzee Siku, utajijua mwenyewe.
Kiwembe. Kulvi.
Kulvi,
Kiwembe. Naona kwangu mimi kila siku ni matatizo tu.
katika hiki kijiji matatizo ndo yapo. Hujazoea tu kaka.
Kiwembe, kuna matatizo hayazoeleki. Yaani kuna muda yani unajuta hadi kuzaliwa katika hichi kijiji. Leo nina siku ya tatu mke wangu sijamuona.
Siku ya tatu.
Mimi nakuomba unisamehe sana. Na tambua ya kwamba mimi ni binadamu. Najua kwamba sijatimiza ahadi zako, lakini nilikwambia nivumilie kidogo. Msuko, yale mazingira ulioniweka sio mazingira salama kwa binadamu.
Hapana, siwezi kukusamehe. Hapo nilipokuweka ndipo ambapo panakustahili. Wewe si Mtiba. Tafuta sehemu ambayo utaweza kukaa. Mimi siwezi kukusamehe. Hapo nilipokuleta ndipo panakustahili. Kule ni nyumbani kwangu ambapo nimekuondosha.
Msuko, tambua ya kwamba mimi ni binadamu na si mkamilifu. Nitakutimizia. Kuna vijambo tu kidogo Msuko, na kuna kitoto kachanga tayari nimeshakiona.
Na nimezunguka kijiji chote. Nimemuuliza kila ambaye namuona mwana kijiji ndani ya hichi kijiji. Ila hakuna hata mmoja alionipa taarifa kama amemuona angalau sehemu.
Mafi, unajua haya maswala sio ya kufumbiwa macho kabisa. Yaani siku chache tu niliwahi kukuripotia kama mpenzi wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na wewe leo unaniambia siku ya tatu shemu hayupo.
Nilijaribu kwenda kwa Mtiba kama nilivyokuambia. Ila Mtiba mimi moyo wangu hauna imani naye.
Kwani wewe tu, hata mimi Mtiba sina imani naye kabisa, ila wanakijiji wanamwamini Mtiba.
Alafu nahisi kuna matukio ambayo yanafanyika hapa kijijini. Mtiba anayafahamu fika, ila anaendelea kuyafumbia macho.
Kila matatizo yanayotokea Mtiba ni kichochezi mkubwa. Mafi, tufanye kitu, kijiji kinaenda kupotea.
Kiwembe, suluhisho ni kwenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndiyo.
Unamwamini?
Kwa sababu wanakijiji wote wanamwamini Mtiba. Na Mtiba mimi nina wasiwasi naye. Sasa mimi na wewe tushirikiane matatizo yetu kumtafuta mtaalamu.
Maana ujue hiki kijiji sio poa. Sio poa kabisa, yani kila siku mazingaombwe, mauzauza mauzauza. Kijiji chetu kinapotea kabisa. Tusipogangamana kijiji tunakikosa maana.
Kesho asubuhi nitakupitia twende kwa mtaalamu.
Sawa, mchana mwema. Acha mimi niwajibike.
Basi uendelee na kazi bwana.
Hapana, siwezi kukusamehe Mtiba. Nimekufanyia mambo mangapi? Damu tu ya mtoto mchanga imekushinda Mtiba. Hapana, siwezi kukusamehe.
Niko chini ya miguu yako Msuko. Mimi sina pa kwenda, na hayo unayosema sio kauli thabiti Msuko. Nione huruma.
Mtiba, achana na mimi, fanya maisha yako.
Vi.
Kulvi. Nani huyu? Sura yake sio ngeni machoni mwangu. Nilishamwona wapi? Niliwahi kumwona kwenye ndoto. Ama binadamu wawili wawili. Sijui nimfuate nikamuulize jina lake. Nahisi ndiye huyu.
Hivyo mzee, haya mazingira umeyapenda? Kitu gani kinachokushawishi tuendelee kuwa hapa? Unajua kwamba mimi haya mazingira siyawezi na siyapendi. Yananiogopesha. Mazingira sio ya kukaa binadamu hata siku moja. Mazingira ya kuishi wanyama tunaishi mimi na wewe. Tutaondoka lini?
Mke wangu, hata mimi sijapenda hapa, lakini naomba univumilie. Kuna mambo tu mimi na seti seti tu, yakikisha kaa sawa, kila kitu kitakaa sawa. Mimi nakuomba tu nivumilie.
Mambo gani? Wewe una mambo na upumbavu. Mambo ya kutumikishwa. Yaani wewe ndio umesababisha tuondoke katika ile nyumba tuje tukae hapa mapolini. Tuna siku ya ngapi? Au wewe uogopi? Yaani unaondoka unaenda kuzurura, unaenda kutafuta nini, unaniacha mimi peke yangu. Haya mazingira unaona mazuri, uniacha mimi. Alafu mtoto wa kike.
Kulvi,
Hivi wewe ndo mzee Siku?
Bila shaka ndo mimi.
Mke wangu, ninapoondoka huwa naenda kuweka mambo sawa, na mambo yakikaa sawa, kila kitu pia kitakaa sawa. Na kuomba univumilie.
Huna la kuweka sawa, unaenda kuzidi kuharibu. Tulikuwa tunakaa pazuri. Umeenda umelifanya bara lako, tumeletwa hapa. Tunahangaika likitokea lisimba huko nyuma. Unaondoka muda huo, mimi limetokea lisimba, mimi nafanya nini? Naweza kupigana? Sasa nisikilize. Hiyo kuondoka ondoka kwako mimi utakunikuta sipo hapa.
Vipi, ni kwema? Sawa.
Utakuja kulikuta furushi. Nadhani umenielewa.
Mke wangu, naomba usiongee maneno hayo, maana unanumiza sana. Hebu nakuomba nisamehe sana. Nishakwambia kwamba wewe nivumilie, kila kitu kitakaa sawa, lakini bado tu unaendelea kunilaumu.
Sasa nisikilize. Nakupakia kinyume cha hapo ikizidi. Ukija hapa unikuti, utatafuta kuishi naye.
Mimi nakuomba univumilie. Na hiyo wiki moja pia ni nyingi. Mimi naamini kwamba pengine siku mbili hizi hizi tutaondoka hapa.
Nitakuona. Nitakuona sifanyaje? Lifanye hilo jambo.
Hivi ya matatizo mpaka lini? Likitoka hili linaingia hili. Siku zote mimi ni mja wa huzuni tu. Yaani imekuwa mimi ni mja wa kuteseka tu.
Mafi, nimekuja kuambia kwamba zile pilika pilika za kumtafuta mkeo achana nazo kabisa kabisa. Yani wewe mkeo usimtafute tena. Unanifahamu? Kwa sababu mimi ndo namuoa mkeo na siwezi nikamuacha kwa sasa.
Kikofia.
Si unaona kabisa nimebadilika, hata kunyoa nimenyoa.
Mbona umekuwa ni mja ambaye huna huruma wewe?
Mafi, hebu tulia basi.
Sikiliza wewe, makosa yangu mimi, kwa nini unamhukumu mke wangu?
Tulia Mafi. Mafi, yani hebu tuliza papara. Mimi naelekea kuwa bwana harusi. Yani usifanye labda nikafanya vitu ambavyo kwa havihusiki. Tulia Mafi.
Wewe uliona wapi mke wa mtu kuolewa mara mbili?
Yani hilo ndo nalifanya mimi sasa hivi, ndo nimeamua mimi kulifanya.
Wewe ndo umeanzisha ugomvi.
Kurvi.
Kuruvi, hivi wewe ni nani?
Mimi naitwa Hawa.
Hawa?
Ndio.
Na unanifahamu mimi?
Mimi nakufahamu na ninafahamu katika kijiji wanakutegemea sana wewe, na wewe unamtegemea Msuko.
Ni kweli kabisa unaosema. Hivi Msuko wewe unamfahamu?
Ndiyo, Msuko ni dadangu.
Nimeshakufuata kukuomba samani zaidi ya mara kadhaa, ila umekataa. Unaendeleza ugomvi, lakini fahamu siku zote chozi la mnyonge haliendi bure. Na kwa hili ulipofikia, nitapambana juu chini nihakikishe mke wangu nampata.
Mafi, wewe umelianzisha, wacha sisi tunajua tulimalize. Kwa hiyo mimi naenda.
Kofia.
Mafi, wewe tulia, acha niende mimi. Mimi naenda bwana. Niende. Mafi.
Kofia.
Msuko ameniacha katika wakati mgumu sana. Ni kweli nilikuwa namtumikia na mimi ananitumikia, lakini baada ya kutotimiza tu ahadi zake alizozitaka yeye, Msuko ameniacha kwenye wakati mgumu sana, na sijui kwa sasa kaelekea wapi.
Kwa sasa yuko ujinini kafungwa kwa sababu tulimwagiza kwa wanadamu aje kufanya kazi maalum na hakufanya kama tulivyomwagiza.
Kafungwa? Sasa kafungwa na nani?
Na wazazi wetu.
Fahamu siku zote mwisho wa maji ni tope.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia,
Ila na wewe
amini hivyo Mafi.
Sasa wewe utanisaidiaje ili kuondokana na hii hali? Maana Msuko kaniacha kwenye wakati mgumu sana.
Mimi nimekuja kukusaidia. Nifate.
Kuanzia sasa mtakuwa mnaishi hapa. Hakuna kiumbe yoyote atakayewasumbua. Mtiba. Na kuhusu Msuko, kama atarudi, kaa naye mbali.
Kwa nini sasa?
Msuko sio kiumbe mzuri.
Sawa.
Natakieni maisha mema.
Kwako pia. Mke wangu, natumaini kwa sasa akili yako itakaa sawa, maana tumeshapata makazi kwa sasa, na kile kilio chako cha muda mrefu mi naamini kimeisha.
Hivi wewe, haya mambo yako ya kuhangaika hangaika utaacha lini? Akili yangu itakuwa imetulia. Itatulia wapi na wewe hujataka kuituliza?
Mke wangu, kwa nini unanikatisha tamaa ili hali wazi kabisa unajua kwamba mimi nafanya dawa? Mbona hivyo mke wangu? Haya yameshaisha, na mimi sio kwamba nategemea majini, ila nafanya tiba.
Tiba? Tiba? Unafanya tiba wewe? Tiba hiyo uitoe akilini mwako, unatoa katika akili za majini? Eh? Toa kitu akilini mwako, usisikilize mtu, wewe ufanye tiba. Wewe una upumbavu. Mimi sijafurahishwa na ile eneo, sijafurahishwa na maamuzi yako. Hivyo unashindwa kulima. Unashindwa kujichangamsha kama mwanaume. Unaanza kufanya mambo ya majini, uchawi, ushirikina, sijui kupoa madude gani, sijui kuamba ufanye hivi, eh? Kwa nini? Watakuja kukuua. Hayo mambo unayoendekeza atakuja kukutoa roho.
Toka. Bwana Tana Watanile.
Naam Bwana Mtiba.
Leo nimeamua nije mimi bila wewe kuja kwangu. Nina kesi na wewe. Kuna maneno yanaongelewa. Wanakijiji wanakutuhumu kwamba unachukua mabinti wa watu unawaoa bila kuwaletea posa. Hizi taarifa vipi?
Bwana Mtiba, mimi nahisi sasa hichi kijiji washanichoka. Hawatamani hata kuniona. Na haya maneno sijaanza kuyasikia jana wala leo. Wakisema kwamba mimi nabeba watoto wa watu. Lakini si kweli. Bwana Mtiba, wewe ulijua ile kwamba mimi hivyo vitu siko navyo?
Tana, mimi si mtoto mdogo kama hivyo unavyodhani. Mimi ni mtu mzima. Na mimi nakujua wewe kuanzia ukucha mpaka nyayo. Huwezi kunidanganya kwa kitu chochote.
Sawa, ni kweli unanifahamu. Lakini sio kwamba mimi ndo nafanya matatizo. Haya maneno sijaanza kuyasikia jana wala leo. Ni vile tu vidawa vidawa ninavyofanya kwa watu kuwatibia tibia, wao wanaona donge na kunionea choyo. Sasa nahisi ndo wanatengeneza maneno na wewe unayasikia, unaona kama mimi ni mbaya kwao. Lakini mimi niko sawa tu na ninafanya tiba zangu vizuri tu. Mimi nadhani unanifahamu Bwana Mtiba bwana.
Tana, kama ni hivyo basi hakuna neno. Lakini hakikisha wanakijiji wakikuchoka, mimi sitokuwa na msaada nawe. Na nitawaacha wafanye vyovyote wanavyotaka.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe, lakini katika hilo unaoliongea haliko katika ukweli hata kidogo.
Basi sawa, kama ni hivyo, acha nikutakie muda mwema, lakini kuwa makini.
Ndobe, Kikofia, nadhani yaliyopita yameshapita, na pindi ambapo anamiliki ama anatawala ndugu yangu, kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya katika hii himaya, na vile vyote ambavyo ameviacha ni kwamba nitaviendeleza mimi na kuweza kufanya kila kimoja kuweza kuwa sawa.
Hapa ndo kwa mtaalamu Mpemba.
Swadakta, mmefika.
Mtaalamu, sisi tumekuja na mdogo wangu hapa, tuna matatizo. Naomba tusaidie.
Mimi nilivyowaona tu nilijua moja mishaka. Maana kila nikiziangalia sura zenu yaonesha mna matatizo kweli.
Mtaalamu, tunaomba msaada wako.
Maana tumetoka umbali mrefu sana hadi kufika hapa. Na huko tulikotoka kuna shida.
Ila jambo jingine nataka nizungumzie katika ndoto ambazo alihitaji kuweza kuzitimiza ndugu yangu, hasa katika swala zima la kuweza kuoa. Kuna binti mzuri sana ambaye alimchagua katika hii himaya kuweza kuwa naye. Hivyo basi nitahitaji lile jambo lisiweze kusitishwa na muweze kulifanya kama jinsi ambavyo ndugu yangu alikuwa amelipanga. Mweke mikakati sawa na muweze kulifanya kiustahiki. Nadhani itakuwa tumeelewana katika hilo.
Nataka kuoa mkuu? Mkuu, hapo mimi nataka niongeze kitu kidogo hapo. Mkuu, humu ndani kila mtu kajipangia na wake.
Mtaalamu, kijiji chetu sisi ni cheusi. Hakuna shughuli yoyote inayokwenda.
Hebu nipe ile shote hiyo. Da! Mame we. Kunjamishaka.
Mimi namchukua ule wa size size. Huyu jamaa atatoka na kile mdogo mdogo kwa sababu anaendana na mimi. Halafu mimi ndo namtaka sana, ndo vitu vyangu ninavyovipenda mkuu.
Nadhani inaeleweka kitu ambacho nimeitia hapa. Ni kitu gani?
Hebu hemu na ile shote hiyo. Lete. Wewe ndio uangalike hasa kwa mirazi. Kumjaa mashaka. Mahasidi, maadui wanawe. Pole sana.
Sasa mtaalamu, naomba tusaidie basi kwa sababu tunapotoka tuko katika mazingira mabaya.
Kwa leo hatutamaliza.
Halafu labda nikuulize kitu kimoja. Umepata wapi sauti ya kuweza kuipandisha kwangu mimi? Ina maana kitu ambacho tunakiongea hapa ukitambui? Wewe ni nani ambaye unanipandishia sauti? Wewe ni nani? Ina maana unitambui vizuri? Ndobe, ongea. Mweleze huyu.
Kikofia, huyu kwa sasa ni mkuu wetu. Kwa hiyo inabidi anachoongea tumsikilize.
Hivyo basi, kitu ambacho nimekipanga basi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakipangua.
Sawa? Mimi ninachotaka kwanza, kuna dada zangu nizitafute na wapa wiki moja murudi. Nitawalinda.
Mtaalamu, wiki ni mkubwa sana. Afu isitoshe kijiji chetu kimechafuka sana.
Hiyo wiki moja ni nyingi mtaalamu. Tupunguzie mtaalamu, tuna matatizo.
Nyenye ndani msio na wasiwasi. Mimi nitawapa kiti wangu nzito huyo. Aitwa Shangali. Huyo mnapotembea yuko nyuma yenu.
Sawa mtaalamu, tuitie basi tuende naye.
Kwa hivi hivi hamtamuona.
Na mikakati ambayo imepangwa isijirejee tena. Isijirejee tena. Wewe ni mtu mdogo sana ambaye huwezi kujaa hata katika kiganja changu. Hivyo basi, na yoyote ambaye atabisha, siongei mara mbili, naongea mara moja.
Lakini mkianza kunyanyua hatua moja tu na ntuma.
Ila mtaalamu, kwa nini tusikae hapa hadi wiki ukamalize? Kwa sababu hata kurudi huko kijijini kwetu sisi ni shida mtaalamu.
Mweweza mipanda mihogo?
Mihogo sisi tunaiweza mtaalamu, tuko tayari hata kulala hapo uani sisi.
Sawa mtaalamu, sio acha twende. Ila baada ya wiki tutakuja, ila tunakutegemea wewe mtaalamu.
Karibuni. Karibuni. Legwae kwae ngare, igwae ngare, igwae kwae ngare.
Ndio mkuu.
Toka!
Ndio mkuu.